Nilizidi kuogelea taratibu nikikaribia kisiwa, lakini cha ajabu, nilipokikaribia kisiwa kile, mara ghafla yupo nyangumi mmoja aliyotokea mbele yangu. Nyangumi huyu alikuwa ni mkubwa sana. Nyangumi huyo alikuwa na ukubwa sawa na basi la abiria. Alinipiga kumbo, lakini nilinusurika kifo, maana alikosakosa kunimeza. Hivyo nikawa nimepigwa kikumbo na nimeenda mbali sana naye, lakini kwa maajabu ya Mungu niliweza kunusurika kifo. Nyangumi huyo aliweza kwenda mbali na mimi tena. Hivyo nami nikawa nimeendelea kuogelea ili niweze kukikaribia kile kisiwa kilichokuwa mbele yangu. Nilizidi kuogelea kwa muda, basi nikawa nimepiga mbizi. Nilipopiga mbizi, nilipokuja kuibuka, nikajikuta tayari nipo karibu na kisiwa. Roho hakika kidogo ilipata faraja, nikaona sasa ndo nimepata uhai tena upya. Sikuamini kama nimekaribia kisiwa, hivyo nikapiga mbizi nyingine, huku nikijikongoja taratibu, nikiogelea kwa madaha. Hatimaye nikaweza kufika katika kisiwa kile kilichokuwa kidogo sana, kisiwa ambacho kilikaliliwa kwamba zamani wapo watu waliokuwa wakiishi katika maeneo yale. Basi nikaweza kufika katika kisiwa kile kilichokuwa kidogo. Hivyo basi nami nikaanza kutembea katika maeneo mbalimbali nitazame kuna nini. Nilitembea katika kisiwa kile kwa muda, nikikutana na majani yenye nyika, pia miti iliyosongamana. Lakini nilipokuwa nikitembea katika kisiwa kile, niliweza kukutana na bata waliokuwa wazuri sana, yaani bata maji. Kisha nikasogea. Niliposogea na kwenda mbele zaidi, nilikuta nyumba moja pagara iliyotelekezwa kwa muda mrefu. Inasemekana nyumba hiyo huenda walikuwa wanaishi wavuvi ama wapo watu waliokuwa wakiishi pale zamani. Ilinibidi nisogee nitazame katika nyumba ile ni kuna nini. Basi nilisogea na kuingia kabisa ndani mwa ile nyumba. Baada ya kuingia ndani mwa ile nyumba, nilihamaki sana kukuta vifaa vya aina mbalimbali, yaani vyombo na vitu vingine. Hivyo nikaona sasa ni vyema niendelee kusalia pale kisiwani. Na kwa kuwa nilikuwa na njaa sana, hivyo nilihitaji kula. Nilijiuliza nakula kitu gani, lakini nikakumbuka kwamba wakati nakagua mazingira yale niliweza kukutana na bata waliokuwa wazuri sana, yaani bata maji. Bata hao walikuwa wamenona kweli kweli. Basi nami nikanyata taratibu nikiwasogelea wale bata waliokuwa wengi sana. Na kwa kuwa bata wale hawakujua kwamba tayari katika kisiwa kile yupo mvamizi kawaingia ambaye ni mimi, hivyo hawakuwa na hofu. Basi nilimdaba bata mmoja. Bata yule alikuwa ni mkubwa sana. Nilikwenda katika kile chumba ama katika ile nyumba niliyokuwa nimeiona pale, kisha nikaenda kumwandaa. Nilimwandaa vizuri sana kwa maridadi sana, na kwa kuwa nilikuwa na njaa, hivyo bata mmoja angenitosha mimi kula na pamoja na kusaza. Nilimwandaa kwa maridadi mkubwa, hakuchukua masaa mengi, ilikuwa kama nusu saa hivi. Baada ya kumwandaa na kuwa barabara, basi nikaweza kumpakua bata yule. Nilikuwa nimeuandaa kwa ustadi mkubwa sana. Hakika nyama yake ilikuwa ni nzuri sana na ilikuwa imenona vizuri. Basi ikawa saha wa sasa kula bata.
Mtamu. Tamu kweli.
Na kwa kuwa nilikuwa na njaa ya siku nyingi, njaa iliyokuwa imechukua muda sana wakati nikiogelea baharini, Hivyo nilikuwa na ubao kweli kweli, nilikula na kushiba haswa. Nikawa nimeendelea kuzurura katika maeneo tofauti tofauti ya pale kisiwani, lakini nilipokuwa nikidhurura nilikumbuka ile eneo langu la kufikia, yaani ile nyumba niliyokuwa nimeirithi iliyokuwa katika kile kisiwa peke yake, ikiwa haina mkaaji yoyote. Basi nikawa naishi pale. Niliishi pale kwa muda wa miezi 3. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi moja, nikiwa nimeamka kama kawaida yangu. Kijua ndo kilikuwa kinaangazia kutoka mashariki. Nakumbuka kwa mbali nilikiona kiboti kimoja cha wavuvi kikija katika kisiwa kile. Kidogo moyo wangu ulifarijika, nikaona sasa ndo msaada wangu wa kufika nyumbani. Basi hivyo nikawasha moto kama ishara ya kuashiria kwamba pale katika kisiwa kile kuna mtu. Wavuvi wale baada ya kuona ule moshi ukivuka walikuja upesi, kisha wakanibeba katika boti lao lililokuwa dogo, tukaanza safari ya kurejea nyumbani. Waniliuliza imekuwaje mpaka nimekuja pale. Niliwasimulia kisa chote, yale yote yaliyonisibu kule mwanzo. Hakika walihamaki sana. Waliniambia kwamba visa hivyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara. Waliniambia kwamba watu wengi wameweza kupoteza maisha huko baharini kwa meli hiyo ya mizimu. Taratibu waliweza kunifikisha pwani. Hakika sikuamini macho yangu kwa kuiona tena pwani, maana ilikuwa ni siku nyingi sana nimeangazia walau pwani. Niliwashukuru sana na hawakunitoza chochote, bali shukurani tu. Nami niliwaaga kwa madaha, nikarudi zangu mjini. Nilirudi mjini kuendesha maisha yangu, lakini sikusahau kisa kile cha ile meli ya mizimu, meli iliyokuwa imesheheni vitu vingi sana. Nikasema siku moja stori hii nitakuja kuwasimulieni nyinyi kilichonisibu huko baharini katika kisa cha meli ya mizimu. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu ya leo, simulizi iliyobeba visa na mikasa. Imesimuliwa nami msimulizi nguli wa hadithi za Kiswahili, nayo sio mwingine, naitwa Hakim Shakur. Usisahau kusubscribe hapa hapa YouTube kwa hadithi nzuri kama hizi. Pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu, Kim Swahili. Tukutane siku nyingine.